Kipenzi, mke ambaye alinifanya nikaacha mambo yote mabaya, nikaachana na marafiki wabaya kwa sababu ya kutumikia ndoa ambayo nimefunga naye.
Ni Pontia ndo anayepiga simu. Sasa basi, napokea naweka loudspeaker. Leo tutazifahamu mbivu na mbichi. Walisema kwamba mbio za sakafuni sio ukingoni, si ndio? Umefika ukingoni Aquino.
Hello Zebu.
Niambie besti yangu, umepatwa na nini?
Uko wapi kwanza? Yalonikuta leo ni mazito.
Ni nini kimekusibu my love?
Kipenzi changu, yaani weacha tu. Yaani nilipofika tu nyumbani nikaenda kupika na simu nikaiacha kitandani. Kumbe mtoto hajalala bwana. Si akaichukua kucheza game. Simu imeanguka kutoka juu mpaka chini. Yaani hivi ninavyoongea simu ina crack kama zote. Acha tu.
Sawa Pontia rafiki yangu, kama upo salama inatosha. Usiku mwema BFF. Aquino, kuna watu kwenye hii dunia wakisema uongo nafahamu hapo hapo. Wa kwanza ni wewe ambaye ni kawaida yako kuongea uongo. Wa pili ni mama yangu, kwa sababu ni nadra sana kunidanganya. Na watatu ni Pontia pia, kwa sababu ananijua vizuri na mimi namfahamu pia. Usiku mwema Aquino.
Mgana, kazi nzuri sana kijana wangu.
Asante sana master.
Okay, good night.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaazaa, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.
Nola huyo, yaani umenigaya wewe tangu alivyoondoka shoga yako, na wewe mbio umenikimbia. Sawa,
Mama jamani, hata sijakukimbia. Tulipohamia ni mbali sana mama. Ehe, kwanza nashangaa kukutana wewe huku, kulikoni?
nenda sokoni kununua matunda. Sasa hivi natengeneza juisi nyumbani na kufunga ice cream. Mkwe wangu amenipatia mtaji, nikaona bora niutie humo.
Mkwe, yeni Aquino.
Eh, huyo huyo. Na binti mwingine zaidi ya Zebuu.
Ehe, mama, kuhusiana na huyo Aquino, njoo kwanza tuzungumze mama.
Una nini besti yangu?
No, sina kitu. Sina kitu Zebuu. Sina kitu.
Pontia.
Nina mtoto Zebuu. Nina wazazi. Sitaki kusema kitu.
Yes. Najua una watoto na una wazazi pia. Lakini unaye na mimi pia Zebuu. Pontia, mimi si mtu yoyote yule. Mimi ni Zebuu. Zebuu unayemfahamu kwa zaidi ya miaka 20. Sema lolote lile Pontia na litabaki ndani ya kifua changu pekee.
Aliniambia nikinyamaza nitaishi. Na nikiongea pia nitaishi, lakini nitaishi siku chache sana.
Ni mafumbo gani unaniambia Pontia? Mimi ni Zebuu. Zebuu unayemfahamu Pontia. Niangalie usoni. Niangalie ni mimi.
Alinilazimisha kufuta hata ile video na nilikuwa na ushahidi wote Zebuu. Ushahidi wote. Ushahidi wote. Na sasa amesema ananifuatilia kwa ukaribu sana. Tangu nifute ile video Zebuu, nahisi kila pumzi ninayoivuta ni ya mkopo.
Mama, hivi ndoa ya Zebuu iko salama kweli? Maana haishi kulalamika kila siku. Kama anavyofanyia ndoa haya mama, mimi siingia toka kwenye ndoa mama.
Ndoa zina changamoto mwanangu, ila hazimaanishi kuwa mmeshindwa. Zinamaanisha kuwa bado mna nafasi ya kuzungumza, kujirekebisha na kufanya maamuzi bora bila kuharibu maisha yenu. Wewe na Zebuu inatakiwa mlijue hilo.
Sawa mama, nimekuelewa vizuri sana na umenitia ujasiri mkubwa sana mama. Nitamshurutisha kipando wangu atimize ile agano.
Nola mwanangu, usifanye hilo kosa. Mwanamke anayelazimisha mwanamume amuoe huanza ndoa akiwa tayari ameshapoteza heshima yake na utu, kwa sababu ndoa ya shuruti haijengwi kwa mapenzi, bali hofu kila uchwao.
Walikuumiza?
Hajagusa mwili wangu Zebuu, ila amecheza na nafsi yangu. Ni heri ningebaki na mashaka haya peke yangu. Vipi sasa akikuona na wewe wakuingiza matatizoni?
Mume wangu ni matatizo tosha Pontia. Hakuna kuniingiza tena mimi matatizoni zaidi yake.
Zebuu, sizungumzii vizaza vya ndoa yenu. Nazungumzia maisha. Maisha yangu yapo hatarini Zebuu.
Ni nani ambaye alikufuatilia nyumbani kwako?
Anajiita kiongozi wa kiroho. Anaongea maneno magumu huko anatumia vifungu vya Biblia.
Okay. Siku ya leo una oda ya wateja wangapi?
Ninao wanne waliokaa hapo nje. Na bado kuna wateja wengine watatu wamepiga simu. Natamani hata kuwazuia.
Usizuie mteja hata mmoja. Hata kama wakiongezeka 10. Wewe chapa kazi. No boy, and I mean nobody is going to touch you. They won't dare to touch you, even your hair. Do you understand me, darling?
Kwa nini unaniuzia ujasiri wa bei nyepesi kiasi hiki?
Do you trust Zebuu? Zebuu.
Yes, I do.
Mama, unajua natamani sana kujua vitu vingi kuhusiana na ndoa. Maana walioko ndani wanatamani kutoka na sisi wa nje tunatamani kuingia. Na hofu sana, yani nisije nikaingia kichwa kichwa mama.
Tafuta siku uje nyumbani wewe na Kipande. Nahitaji kuzungumza na nyinyi kwa kirefu. Ama kama kwangu ni mbali, mnikaribishe kwenu hata siku moja.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Haya mwanangu, wacha mimi niende nikaemee.
Na ubaya, tabia zangu mbaya, nani atanipenda? Na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tena nani atanipenda? Oh, na ubaya, nani atanijali?
Madam! Madam! Madam!
Habari yako?
Ninajua Mr. Aquino yupo ndani. Nina warrant ya kusearch nyumba mzima kuanzia hivi sasa. Inapaswa mumeo aoneshe ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Oh, ni kuhusu nini labda?
Kwa uvamizi wa supermarket. Kwa vyanzo vyetu vya taarifa vinadai mumeo atakuwa msaada wa jeshi la polisi. Yes, afande. Hebu njoo ndani mara moja. Timamu afande.
Je, unamtambua vyema mhusika aliyoteleza?
Ndio. Ni hapa kamanda usimama hapo.
Si unaona jamaa yako ananiita kamanda, wewe uogopi?
Yaani askari wapo hapa hapa bado unaonesha kutabasamu. Hiyo wisi unajiingiza kwenye hatari.
Mimi najitafutia hatari? Hapana afande, mimi sijitafutia hatari. Nilikuwa nazungumza na mke wangu na nafikiri sijavunja sheria kwa kufanya hivyo.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, Watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Bad boy.
Mamsafu wangu. Mboga za majani wakati kuku wapo na wewe.
Bora hata ulivyokuja. Kuna maneno maneno nayasikia kuhusu binti yangu Zebuu na mume wake. Najaribu kuyasovu ila nina hofu isije ikawa kipele kidogo baadaye likawa jipu kubwa likaja kutusumbua.
Wanadamu wana yao, wewe achana nao. Kwa msala upitao, sisi tuache mpatao. Wakiongea ya kwao, weka tinte ya mbao.
Yaani mimi naongea jambo serious, wewe unaenda kuleta masiala.
Rapu sio masiala, rapu ni biashara, tena biashara imara. So kama dalali wa Mbagala, juu suti chini ndala. Sasa si ni ufala.
Toka hapa. Mimi unanikera. Kama hutaki kujadili, nenda huko kwenye kijiwe chako cha kahawa muende mkajadili mpira. Huku swala binti yetu libaki katika sintofahamu.
Ma kweli. Kosea kunyoa usikosee kuoa.
Unasemaje wewe?
Nasema I love you so much. The feeling of my heart is touchy touchy. When I see your beautiful face.
Alafu yaani mimi ananiuzi huyu.
Nafikiri nina haki ya kuwakagua kwanza kabla ya ninyi kunikagua.
Ndio. Una haki ya kutukagua kabla tujakagua nyumba yako.
Yes. Na pia nina haki ya kumpa taarifa mwanasheria wangu kabla ya jambo lolote lile.
Una dakika 3 tu za kufanya hivyo.
Nahitaji moja.
Nasema
nahitaji dakika moja kufanya hivyo. Nkorazive Maharu Tasen.
Master Aquino, mpatie simu huyo askari.
Okay.
Halo? Halo?
Unanipatia simu ya nini?
Ongea tu, ni rafiki yako wa faida, anahitaji kukusalimia.
Yes, afande. Nimekuelewa afande. Sawa, kabisa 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 afande. Kiongozi, samahani sana. Samahani kwa kila kitu, sisi tunatoka.
Bila samahani. Nyie sio Watanzania wa kwanza kuingia katika hili geti. Na sifa kuu ya Watanzania ni upendo na amani. Hivyo karibuni tena wakati mwingine, na mnapokuwa mnatoka muombe radhi Kasongo, kwa sababu nina uhakika hamkuingia kwa ustaarabu hapa.
Kasongo ndo nani? Basi sawa kiongozi, bila shida.
Basi sawa kiongozi.
Afande, mimi mbona sijaelewa? Tulikuja kwa lengo la kumkamata huyu jamaa. Mbona mmemwacha? Eh? Nyinyi ni maaskari kweli?
Unamjua alonipigia ese? Unamjua aliyenipigia?
Asa mimi afande nitajuaje?
Kwa ushauri wangu, kaa mbali sana na huyu jamaa. Anaheshimika mno. Kaa naye mbali. Usije ukauleta huu utoto tena. Nakwambia, yani usije ukajaribu.
Afande. Samani, naomba mniachie huyu kijana na mazungumzo naye ya amani kabisa.
Afande, mara 10 mnifunge pingu mkanilaze polisi, lakini sio kuniacha mikononi mwa huyu jamaa.
Wewe tulia hapo. Sasa ameshakwambia ni maongezi ya amani. Kwa hiyo tulia.
Afande.
Dante, Mungu anakupenda sana. Je, na unampenda Mungu?
Ndio mkuu. Ndio mimi nampenda Mungu.
Na Mungu katika maandiko yake amesema ya kwamba hii ndoa tayari imeshaunganishwa na kifo pekee ndio kitaitenganisha hii ndoa. Je, wewe ni kifo katika umbo la mwanadamu?
Hapana, mimi ni Dante.
Dante, Zebuu ni mke wangu. Naposema mke namaanisha kwamba sio demu wala sio hawala. Na yeyote atembeaye na mke wa mtu amevunja sheria, ametenda kosa. Nilikuonya Dante, ukarudia. Maana yako ni kwamba unataka kuupima uzito wa sheria. Basi acha nikuoneshe uzito wake.
Hapana kaka, mimi sirudi tena babangu. Si nimekoma baba. Sirudi.
Aquino, ukimpiga Dante this time sintapiga kelele kama ambavyo umezoea kunisikia. Wala sintakutishia polisi. Na nguvu za kupigana na wewe unajua kabisa kwamba sina. Ila
utafanya nini mke wangu endapo nitampiga huyo kijana?
Watu wako wanakuogopa kwa sababu hawajui ni kitu gani ambacho unakiogopa. Mimi najua ni kitu gani ambacho nakiogopa Aquino. Na hicho ndicho ambacho nitakigusa.
Hakuna anachokiogopa hapa duniani. Hakipo my darling.
Okay, fine. Ukimpiga Dante, hakikisha unanipiga na mimi.
Okay. Your wish is my command.
Dante, niende huko ndani kuonana na Aquino. Tafadhali usinizuie wala usinishauri chochote, maana ninachoenda kukifanya huko ndani nakijua mwenyewe.
Unaenda kufanya nini Zebuu lakini?
Dante, ni either nitoke humo ndani nikiwa hai, ila nikiwa nimeacha maumivu yote nyuma, ama la, nitavishwa pingu na kuingia gerezani nikiwa nimechoka sana, lakini nitakuwa niko huru. Dante, kama sintarejea kabisa, naomba uambie wazazi wangu kwamba nilikuwa nimechoka kwa maana halisi ya kuchoka.